Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ghafiri dhambi wa qabili tawbi shadidil iqab. Dhi tawli la ilaha illa hu. Ilayhi al-masir. Sallallahu wa sallam ala uswati al-umma. Shafi'una amma. Wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Ndugu tuliohudhuria katika dua hii tukiongozwa na shekhe wetu wa wilaya hii, Shekhe Adam Mwenye Pingu, ambaye tumemsikia anifan, lakini upande wa kushoto kwake shekhe wetu sisi kule Temeke, Shekhe Zailai Ibni Shekhe Hasani wa Mkoyogole, wazee wetu na walezi wetu nyote kwa ujumla, Allah turehemu sisi na ndugu zetu waliotangulia na hasa tuliowakusudia. Njia kuu za kusamehewa mwanadamu ziko nne. Imma kwa mwenyewe kwa maksudi akamuelekea Mwenyezi Mungu kumuomba msamaha kama ilivyojieleza katika surati Nasri aya ya mwisho, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii ni njia ya kwanza, kwa maksudi ukamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hana nongwa Allah ukimuelekea kama walivyotufundisha watu wa tauhid, waman qasadahu la yakhib, yeyote atakayemkusudia kisawasawa Allah hawezi kufeli, harudi tupu. Njia ya pili ya kusamehewa mwanadamu ni kutenda mema. Automatically mema yanamfanya mtu asamehewe dhambi. Wala aksu bil aksi, ufahamu basi hata maasi kuyaacha kwa ajili ya kuheshimu maagizo ya Allah ama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia huwa sababu ya kusamehewa dhambi. Ukifanya mema kwa nia ya kutekeleza agizo, pia ukiacha baya kwa ajili ya kuheshimu katazo, licha ya kupata thawabu, pia unasamehewa dhambi. Kama itakuwa umeelewa aya ya 70 ya Suratul Ahzab ambayo umesomwa punde, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Nini faida? Yuslih lakum a'malakum, moja, wa yaghfir lakum dhunubakum, mbili. Hujaomba msamaha, kutengeneza moyo wako na ulimi wako ukafanya ibada, Allah anakuofa. Hii inakuwa kama milango ya airport, sio usharifu wala sio uwalii. Ukasogea ukakuta inafunguka yenyewe. Kitendo cha kufanya ibada tu, dhambi zinaondoka.
Sura ya tatu ya kusamehewa mja dhambi ni hali. Zipo hali ukiusoma Uislamu, hali hizo zitakutoa kwenye dhambi. Moja katika hali hizo, kuwa na tabia ya subra kwenye kila aina ya zonge litakalokufika. Na ndiyo maana kwa lugha kubwa sisi watu wa tasawuf wanasema ngome kuu ya Uislamu ni subra, sio swala. Swala ni nguzo, kwani nguzo zote za Uislamu zimejengewa na subra. Unapoambiwa kuswali kuna subra, ili uswali kuna subra. Kuna wakati swala inakutana na kipindi cha baridi kwelikweli, uanze kuyaingia maji. Kuna wakati sala inakuingia katika kipindi kama kesho, inahitaji subra. Wenzio wapo kwenye dunia, wewe useme dunia ni subiri na kwenda kuongea na mwenye dunia, panahitaji nini? Subra. Ufika wakati mambo ya kidunia, watu wanakuwa nje ya Ramadhani lakini wanasali tarawehe kwa sababu ya mambo ya kidunia. Wanazikusanya zote, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, kama tarawehe. Walikuwa kwenye dunia. Swala inahitaji subra. Ukitoka kwenye sala kuna zakaa. Zakaa ni kutoa mali ili uitoe ulioitafuta weye kwa nguvu zako na akili yako, umpe mwingine au umpe Mungu katika lugha ya dini. Inahitaji subra. Ukitoka katika zakaa unakwenda kwenye funga. Chakula unacho, maji unayo, juisi unayo, mke unaye, umwambie nisubiri, niache kidogo na dili na mwenye vyote hivyo. Panahitaji subra. Hija, kuacha wanao, kumwacha mkeo, kuziacha biashara zako, ukanyofoa sehemu ya mali yako, uruke uende huko, inahitaji subra. Masufi wakasema umdatul islami sabru, ngome na nguzo ya Uislamu ni subra. Na ndiyo maana lugha ya Qur'ani haijapata kusema ni kiasi gani mwenye subra atalipwa kwa subra yake, bali innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na lugha iliyotumika sio lugha ya jaza, ametumia lugha ya taufia, yuwaffa, anatekeleza, hayupo anayejua ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo moja katika hali za kumfanya mtu asamehewe, unakuwa katika hali ya subra. Wazee kama hawa tunaowataja na kuwaombea dua mpaka leo, sisi ambao hatukubahatika kuwaona, labda kwa sababu tupo huko mbali huko duburi dunia na hivi, walikuwa na subra. Waliowaona wanajua walisemwa yapi, lakini hawakuacha kazi ya kusomesha na kulea. Mpaka leo wanakumbukwa. Walimu hawa wanapewa kila aina ya majina, wanapewa kila aina ya sifa, lakini hawaachi kuitumikia dini ya Allah kwa sababu ya subra. Njia nyingine katika njia za mja kusamehewa, ambao ndiyo ya nne na ya mwisho, wakapatikana Waislamu wenzio kukuombea, ambayo sasa ni aya ya 10 Al-Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana Wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Katika tafsiri zote utakavyofasiri hapa za mabingwa, imma kwa kuifanya kuwa ni mudhari alhasil ifadati tajaddudi wal istimrar, huwa haya ndiyo maisha yao. Walladhina ja'u min ba'dihim, min ba'dihim, na hiyo alladhina ni sigha katika sigha za umumu katika usul alfiqi, haibagui kwamba ni tabi'i, tabi'i tabi'ina, hata wewe mzaramo, walladhina, sababu ni am. Na wale wote ambao waliokuja baada ya hawa salafu na salihun, yaquluna, tafsiri ya kwanza, huwa wanasema, kwa maana haya ndiyo maisha yao, si jana, si leo, si kesho. Yaquluna, huwa wanasema nini? Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina, tena alladhina. Hii wali ikhwanina pamoja na kuna bayani ya sabakuna ni alladhina, bado ni sigha katika sigha za am, si masahaba tu, si matabi'i tu, mpaka babangu mimi, sabakuna bil iman. Wasamehe pia wale wote ambao waliotutangulia sisi katika imani hii ya Uislamu, wote na hao wasamehewe. Haya, Mungu hapa kwa sura hii inakuwa ni sifa. Allah anawasifu wenye kudumu na hali hii. Lakini tafsiri ya pili kuifanya ibara hii ni khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna ay liyaqulu. Sura ya 4 katika sura za kusamehewa, watu wakakuombea. Sasa Allah anasema na wale ambao watakuja baada ya salaf waseme, waombe, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kuwaombea waliokufa ni sunna ya Mtume Muhammad. Narudia, kuwaombea waliokufa ni sunna ya Mtume Muhammad. Naongeza witri ya tatu, kuwaombea waliokufa ni sunna ya Mtume Muhammad. Kama tuliielewa aya hii, wacha nikupeleke katika historia, imethibiti katika Sahihul Bukhari. Wasomi wa sira wanalikumbuka tukio la Raji' yaliyotokea kwa Banu Lihyan, wengine wanawaita Banu Lahyan, hatugombanii kutamka. Waislamu waliuawa pale katika jangwa la Batnu Ghurran, jirani na jangwa la Usfan. Waislamu waliuawa pale. Waliporudi Madina, waliokuwa salama, kisa ni kirefu, sitaki kueleza kisa. Mji ulipata simanzi kubwa, na hayupo wa kusema kisa hiki cha uongo, hayupo wa kusema hadithi ya dhaifu, hayupo. Lakini hata wale ambao wanapenda sira katika historia, kitabu kilichoonekana kimeshiba katika sira ni kitabu cha Safiyur Rahman Mubarakfur, Ar-Rahiqul Makhtum. Mtunzi wake alipewa zawadi, ndio kitabu bora cha sira duniani. Wasaudi walimpa zawadi huyu Safiyur Rahman Mubarakfur rahmatullahi alayhi, ambao muhtasari wake kitabu kidogo dogo kinaitwa Rawdatul Anwar, vitabu ambao vinasomeshwa katika markazi za, si umenielewa? Sasa wakiona uongo warejee humo. Baada ya muda kupita, Rasulullah Muhammadun Kuona hali ya hewa ni shwari, alitoka na timu ya watu 200 wakija kupambana na wale waliokuwa chanzo wa timbwili hili, hao Banu Lahyani au Banu Lihyan, mambo ya darasani ambayo vita haikufanyika, walikimbilia milimani, vita haikutokea. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuja, alipofika Batnu Ghurran, lilipotokea tukio hili, tarikh na hadithi inaeleza Mtume aliweka kambi pale siku mbili kwa ajili ya kuomboleza kifo cha wale watu. Alikaa siku ngapi? Alifanya mambo mawili. La kwanza tarahamahum, la pili daalahum. Kiswahili nini? Aliwarehemu. Tarahamahum, Mtume alifanya nini? Aliwarehemu wale maiti masahaba pale waliorehemewa, sio mbugira mbugira kama we Mazola. Waliorehemewa pale ni masahaba wa Mtume Muhammad. Tarahamahum moja, la pili wadaa lahum, akawaombea. Kwa lugha za Wandengereko na Wazaramo tunasema hitima. Kwani hitima si jina tu? Kiswahili kizuri sikurehemu. Sijui umeelewaje? Ndio maana nikasema kuwaombea dua waliotangulia ni sunna katika sunna za nani? Masahaba washakufa, washasaliwa. Kama ndiyo dua ya kwenye salatul janaza ilitosha, muda wote umepita, Mtume alifanya nini tena? Si walishaswaliwa? Hiki anachokifanya Mtume ni nini? Futa. Tarahamahum wadaa lahum, aliwarehemu na kuwaombea dua. Tuendeni kidogo tu, kidogo tu katika usulul fiqh. Hakuna hadithi wala athar kutoka kwa sahaba inayoelekeza dua aliyoisoma Mtume pale ni dua fulani, ili na sisi tusome hiyo. Maana aliyoyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usuli, katika mlango wa af'alul Mustafa yanagawanyika. Yako aliyoyafanya katika sura ya Jibilia, yako aliyofanya katika sura ya nini, at-taqarrub wa ta'a. Sasa hili kama alikuwa hasa kwa Mtume, linabaki kwetu sisi kuwa ni sunna. Kwa Mtume kafanya, kawaombea dua waliokufa, na sisi kwetu ni sunna kufanyaje? Ili na sisi tuombe ile ile ya Mtume. Hakuna hadithi iliyosema aliomba dua fulani. Nini cha kufanya? Tarkul istisal fi hikayati alhal ma'a wujudi alihtimal yunazzalu manzilata alumumi fi almaqal wa yahsulu bihi alistidlalu. Mfano huu niliwahi kusema mara moja, Mtume Muhammad mara moja aliingia msikitini. Hii sasa yenu mnaosema swala za usiku mwisho rakaa 8, nachomekea tunarudi pale pale. Wanaosema mwisho 8, sikiliza hii za hadithun muttafaqun alayh. Mara moja Mtume anaingia msikitini na masahaba, anakuta imefungwa kamba kutoka nguzo mpaka nguzo. Anashangaa, hii ya nini? Masahaba wanatazamana, mmoja akajivisha mabomu, akamwambia Mtume, mama huyo mkeo huwa anaswali usiku hapa, akichoka anaswali anakamatia ikamba asianguke. Hapa mwisho, sikiliza ibara aliyosema Mtume, Aliwaambia kateni kamba hii, kisha akatoa agizo, liyusalli ahadukum ala nashati. Kuna idadi ya rakaa hapo? Najifanya mwelewi. Liyusalli ahadukum, haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad, ili utumie tena katika ile kanuni ya sheria. Liyusalli ahadukum, lamul amri, aswali kila mmoja katika nini? Ala nashati, kwa lugha nyepesi, kulingana na uwezo wake wa kiafya. Anayeweza 4 4, 8 8, 10, ala nashati, hizo rakaa 8, mwisho akakwambia 8. Haya ndiyo maneno ya Mtume. Sasa kwa kuwa haikufungwa, maana yake nini? Tarkul istifsal fi hikayati alhal ma wujudi alihtimal yunazzalu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsulu bihi alistidlalu. Na wengine wakasoma yanzilu, sianza kaza kasemaje hapo? Tegemea umefundishwaje na mwalimu wako. Uchambuzi haujafafanuliwa ala alhakika katika hili, na inawezekana kuwa A ama B ama C. Iba maneno kama hayo watu wa sheria wanasema yanawekwa katika kifungu cha amu katika mazungumzo. Maana yake Mtume haikutajwa dua aliomba, kinachotakiwa kuwaombea dua nani? Ndugu zenu. Kila mmoja aombe dua anayoweza kuomba, tusipangiane. Hatuhitaji kueleza kifo cha mwanachuoni mkubwa Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kwanza niwakumbushe tusipigwe na wimbi la fikra za kiugomvi. Watu wengine wamuone kama ni mwanachuoni. Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ni mwanachuoni mkubwa na katoa wanavyuoni wakubwa, tuache kasumba za madhehebu, ni mwanachuoni mkubwa. Wengine wanasema hatumuelewi Mziwanda, yeye kwa mbona anamkubali yule? Kwani elimu kukubali watu? Elimu itabaki kuwa elimu tu. Kwani wewe kama hutaki ndio sio shehe? Yaani kila unayemkataa wewe basi na ushehe unamnyang'anya. Waislamu wako hivyo. Wazaramu kina Sheikh Shabani matanga wanakaa nyumbani. Lakini alipokufa Ibn Taymiyyah, matanga watu wamekaa makaburini, wamelala makaburini. Nyinyi Qur'ani mnasoma nyumbani, Qur'ani Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi imesomwa makaburini. Mwanachuoni Ibn Kathiri hili kalieleza mwanafunzi wake. Na maneno yangu wanasema pale nyumbani, wale wanafunzi wenzangu wanawaambia maneno haya, da'il ilma yajri ala manahiji, haina haja ya nguvu, acha elimu itiririke ipite katika njia zake. Elimu ina njia zake. Lile la elimu libaki kuwa nini? Mtume kawaombea masahaba.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.